Leo nimeamua kufanya ziara ya kuja kutembelea majengo ya makao makuu ya polisi mkoa wa Kaskazini na mkoa wa Kusini Unguja. Miradi hii naweza nikasema ni miradi mikubwa sana kwa jeshi la polisi hapa Zanzibar. Kule Tanzania bara imekuwa ikiendelea, lakini hapa Zanzibar nadhani ni mara ya kwanza kuwa na miradi mikubwa kama hii. Na zote hizi ni jitihada za jeshi la polisi katika kuhakikisha kwamba tunaboresha mazingira ya kutendea kazi. Lakini kubwa kipekee tumshukuru sana Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, ambaye anaongoza serikali hii ya awamu ya sita na ndiye ambaye serikali yake imetuwezesha kupata kiasi cha fedha karibu bilioni 3 na pointi kadhaa kwa ajili ya ujenzi wa majengo haya. Kwa hiyo kipekee tumshukuru sana Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kuweza kuidhinisha fedha kwa ajili ya miradi hii. Tunamshukuru sana. Wayatumie kwa malengo ambayo yamekusudiwa. Kama nilivyosema, kutakuwa na kituo cha polisi. Sasa watu watakuja mbali mbali na malalamiko yao. Tusikaribishe yale malalamiko ambayo kimsingi ni kwamba hatuwajibiki kuyashughulikia. Tunaweza tukashauri, na hapa namaanisha kwa mfano kesi za madai. Kituo cha polisi ambacho kiko hapa kitakapoanza kutumika, nazungumzia kwa polisi mkoa wa Kusini, lakini huu ujumbe uwafikie askari wote wa Zanzibar na hata Tanzania, kwa sababu jeshi la polisi ni moja, kwamba tusikaribishe malalamiko ambayo tunajua kabisa kwamba haya ni ya madai. Wananchi watayaleta, wajibu wetu ni kuwashauri kwamba hili si la jinai, kwa sababu polisi hatuhusiki na madai. Tuwashauri, tusiwafukuze. Tuwashauri kwamba hili ni la madai, utaratibu wa kufuatilia shauri la madai ni huu na huu na huu.
Jengo hili tunategemea kwamba litatoa huduma na litaimarisha huduma za jeshi la polisi kwenye mkoa wetu, kwa sababu awali tulikuwa na jengo dogo sana ambalo lilikuwa likidhi haja ya matumizi ya polisi mkoa, lakini kwa sasa jengo hili lina facility au lina ofisi zote muhimu, na hivyo tutaweza kufanya kazi zetu kwa ubora zaidi, na tunaamini kwamba tutawatendea wananchi kwa kadri ya matarajio yao.